Kwa jina naitwa Ben Mbai kutoka constituency ya Kitui West huko kaunti ya Kitui, na ningependa kusema machache juu ya mambo ya changarawe huko tumetoka nyumbani. Ningependelea kusema huku changarawe ni mingi na changarawe inatumika kwa njia namna mingi kujenga manyumba, hasa kuzuia maji juu ya mito, na mpaka hata wakati kuna ukame watu bado wanaendelea bado kupata maji juu ya hiyo changarawe. Wakati huu tumekuwa na mambo haieleweki sana kupitia watu wanatengeneza barabara ile kubwa inaitwa Kitui Kibwezi Road. Na hao watu ni wa makontrakta ni kutoka Machina, wamekuwa na nia ya kubeba hiyo changarawe kutoka kwa mito yetu, na hiyo inaleta madhara sana, kwa sababu wakichukua hiyo changarawe bado tunaendelea na kukosa maji. Hasa hakuna hata mpangilio mzuri ila inaweza kuangalia mwenye nchi mwenyewe atawachua. Tuko na youth yetu, tuko na wamama hawa wana kazi, hawana namna ya kupata pesa, lakini hii changarawe kulingana na ile maelekezo iko, hiyo changarawe inaweza kutumika kukiwa na mpango mzuri, kuna kuwa na kamati ya wenye nchi wale wanaangalia hiyo changarawe inaweza kubebwa namna gani, inaweza kutolewa wapi na kiasi gani, ndio tuweze kuendelea na kudumisha na kuzuia tusikapoteze kama maji. Na kwa hivyo maoni yangu ni kama lazima changarawe ipatikana ibebwe, wale watu tusema makontrakta hawa wa China na wale wengine tunajua wako na pesa ya kutosha ya kununua changarawe kutoka mahali popote. Na kwa hivyo ni vizuri tuelekeze mpangilio mzuri kukiwa na kamati ya wenye nchi na the county pamoja, ndio kama ni changarawe inabebwa na wamama na wa vijana youth kutoka kwa mto, inawekwa huko nje ya mto, alafu wale wanataka kununua wanabiashara wa makontrakta wanakuja nanunua hiyo changarawe kutoka huko, ndio sasa kila mtu afaidike. Ni itakuwa ya maana sana watoto wetu, youth yetu, wamama wetu wafaidike, wapata na angalau pesa ya kusomesha watoto na mahitaji ile ingine ya familia. Kwa kusema hivyo, hiyo changarawe haiwezi kubebwa bure bila kulipa, na haiwezi kutolewa huko kwa mto na gari. Gari hiyo lazima itolewe na vijana na wamama wakitumia hata kama ni punda, kama nitumia ni vitu kama wheelbarrows, ndio waweze kufaidika. Ni kitu inaweza kufaidisha kila mtu kukiwa na mpango mzuri, na hiyo ndio mwelekeo na msimamo wangu juu ya changarawe.